Bana, pisha mbele huko, pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia mtazamaji wa Spoga Online. Usije ukajua labda ni wale watafiti ambao wanaenda kwenye sayari ya Mars huko kwenda kufanya utafiti. Hapana, hii ni element ya pikipiki bwana, ambayo tumeiona hapa ni BMW, na tupo na brother ambaye ndio mmiliki wa hii pikipiki bwana. Tumetamani kufahamu kuhusiana na mambo mengi kuhusiana na pikipiki. Chombo unaiona hii bwana, muungurumo wake sio masiala. Ikiwa naondoka nadhani nitakupa usikilize namna gani. Ngoja nitoe bwana Marco Mzumbe. Bwana brother, kwema?
Poa kabisa.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukuona. Hii ni mara ya pili na kuona, lakini mara ya kwanza ambapo nilikuona nilitamani sana kufahamu pengine hii pikipiki ni aina, nimeona hapo ni BMW. Labda utuambie pengine machache kuhusiana na pikipiki yako kwamba hii ni BMW, lakini pia umenunua shilingi ngapi? Ulinunua hapa hapa Tanzania au ulioda? Kwa uchache.
Kama ulivyosema hii ni BMW, kitaalamu inaitwa BMW GS Adventure.
Adventure.
Hii 1200, yani 1200 ni CC ukubwa wa engine.
Ukubwa wa engine.
Kama ukisikia sijui gari CC 2000, sijui 2000.
Maanake kuna gari hazifikii ukubwa wake.
Sasa engine yake maka 1200. Kwa hiyo tuseme unaweza kulinganisha kama gari ndogo kama hizi IST nini, ukubwa wa engine yake, sio? Kwenye displacement ya engine kwamba CC 1200. Ya, kwa hiyo sasa wengi wanashindoga kujitofautisha, lakini kwa muonekano tu unaweza kuona kwamba hii iko ya tofauti kidogo. Tofauti na zile pikipiki za escort ambazo watu wengi wanaziona zikiongoza magari ya viongozi. Unaelewa? Ni aina tu ya pikipiki. Kwa sasa kwa hii inaitwa BMW GS Adventure R 1200.
Hii na ile inaongoza msafara wa viongozi, ipi ni kubwa yani?
Sasa kwa zile pale sijajua zinaendaje, lakini engine yake unakuta zinaweza zikawa sawa 1200, zile 1300, lakini pia inategemeana na mwaka. Sasa kwa mfano kama hii ni ya 2017. Hii ni GS Adventure 2017. Kuna zile pale zile zinakuwa ni RT nafikiri. Na pia zina zenyewe zina mwaka, lakini unavyojua serikali huwa wanunui vitu vya nani used. Kwa hiyo unakuta inaweza kawa nanunua mpya. Kwa hiyo unaweza kukuta zile ni latest 2024, 23, 24, 25 nadhani kama ishatoka lakini yeah.
Tuambie gharama yake ipoje hii bodaboda, na ulinunua hapa hapa nchini Tanzania?
Sio bodaboda, nikusaishe, sio bodaboda.
Yeah. Kumlazi. Ni pikipiki bwana, unajua sisi za bodaboda.
Pikipiki.
Ni pikipiki, nisamehe sana kwanza.
Gharama yake sasa kulingana na condition na mwaka pia huwa zinatofautiana bei. Kwa mfano kama kwa hii mpaka inafika Bongo kabla hujalipa kodi milioni 35.
Kabla milioni 35.
Kabla hujalipa kodi. Lakini ila kodi yake inaweza ikawa kwenye milioni 10, 15. Kwa hiyo tuseme yani mpaka unatembea nayo vizuri barabarani 45 imebanduka hapo vizuri tu.
Do.
Hapo ndo bado hujaweka, hujaongeza vikorokoro, hujaongeza taa, sijui nini, kwa sababu lazima hivyo vitu uviweke.
Mnistua.
Unaelewa? Kwa mfano kama gharama kubwa inaweza kuja kwenye taa hizi, sababu unakuta kila taa ina bei yake, unaelewa eh?
Kila taa?
Kila taa inakuwa na bei yake. Yaani kwa mfano pia hizi pea za juu zina bei.
Kwa mfano kama hapa una taa ngapi wewe umeweka?
Hapa nina taa za pea 4, nina taa 8 manake. Pea 4.
Una taa hii hapa, hii si moja hii.
Hii moja, alafu mbili, tatu, nne. Na kila pea ina bei yake. Umeelewa eh? Kwa hiyo unakuta mpaka bike imesimama kama hivi, yani mtu unatamba nayo mjini, umetia hela ya kutosha.
Kama hii complete taa, gharama zote za usafirishaji pamoja na gharama yenyewe ya pikipiki. Shilingi ngapi?
Ukipiga hesabu vizuri kwenye 48 hivi inafika.
Milioni 48.
Hapo imetulia kabisa, imekamilika kila kitu. Umelipa na kodi nini nini, ukatia na bima, bima anaweza kukuchaji kama bima si kama gari tu, kwa bima kubwa milioni ngapi? Kulingana na thamani ya bike pia watu wa bima wenyewe wanajua. Kisha hapo hamna ka 50 fulani hivi kamechomoka. Ila sasa unajua kwa kuungaunga, yani uweze ukatoa yote kwa mara moja.
Sahihi. Jina unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Nestori, mimi ni mjasiriamali, lakini basically nauza safety gears za pikipiki, helmet, buti, gadi, nini kila kitu. Yote nauza.
Bwana huyu brother anaitwa Nestor bwana, lakini pia naye ni mjasiriamali ambaye anajihusisha na uuzaji wa vifaa tofauti tofauti vya pikipiki, element kama hivyo ambavyo amezungumza, soft gear.
Sema vifaa wengine wanaweza kujua spare, sio spare, mimi siuzi spare. Nauza safety gears za bike, yani hizi helmet, buti, gloves, gadi zile za kifuani, unaelewa eh? Kwa sababu yani safety ni kitu cha muhimu sana mtu anapoendesha pikipiki, sababu pikipiki Sijui kwa kibongobongo ikoje, lakini mtu yeyote akishaona pikipiki anaanza kusema, "Ah, hii mimi nikiendesha itaniua, nitakufa." Yaani unajua mtu anawazia kifo tu. Hawezi kusema, "Ah, mimi nikiona pikipiki hii labda itanirahisishia mambo yangu, nitawahi sehemu nakotaka kwenda." Lakini watu wanawaza kifo tu. Kwa hiyo sasa hiyo ni mbaya. Kwa hiyo yani inabidi kama unakuwa rider lazima uvae proper gears. Na mimi nilikuwa inspired kufanya hivyo kwa sababu gears kwa Bongo ilikuwa ni adimu, unaelewa eh? Alafu watu wengi walikuwa hawajui namna ya kuagiza. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kujifunza na nikajua namna gani unaweza kuagiza vitu vikafika, nikaona pia ni fursa, kaweza pia kuwauzia watu wengine ambao wanakuwa wanahitaji vitu kama hivyo, yani hizo helmet, proper gears, yani helmet, boot.
Kiongozi na story bwana, mimi kuna kitu ambacho kimenichanganya. Kikawaida tu Bongo milioni ya tuseme 48 mpaka 50 hapo. Samani labda bodaboda yako mpaka umekamilisha kila kitu. Bike, tutumie bike jamani. Mwenyewe ananisaisha kila saa. Maanake nakosea bodaboda kwa sababu tushazoea bodaboda. Kwa hiyo hii inaitwa bike BMW milioni 48. Gharama za usafirishaji na gharama ya bike yenyewe na vyote complete ni milioni 48. Brother Nestor ambaye katumia na ni used hiyo. Sasa hapa kibongobongo mtu labda angekimbilia kwenye gari. Labda gari bwana, mtu anasema milioni 48 maana unapata gari kali na unasumbua. Kwa nini wewe umeamua labda milioni 48 kwenda kununua hii? Una interest na bike ama imekuwaje?
Mimi napenda sana bike, alafu na ni kitu ambacho kinanirahisishia. Unajua ukiwa Dar es Salaam movement za mjini kama mtu wa eka eka kama sisi wapambanaji, unajua eh? Ukiwa na gari mwanangu utachelewa sana. Sababu unataka ufike Mbezi utakaa kwenye foleni siku itaisha. Kwa hiyo ukiwa na bike yani wewe unahesabia tu dakika umefika unapoenda. Kwa hiyo yani na sio kwamba hii ndo bike yangu ya kwanza, no. Nishakuwa na bike ndogo. Kwa hiyo unafika stage unapanda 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 mpaka unafika kwa kile kitu ambacho unakitaka. Unaelewa? So hii
Kama bike ya ngapi yani kwa haraka haraka tunahesabu labda ya 4, Ya tano.
hii ya tano. Nishakuwa na bike zingine ndogo nyuma huko. Kwa hiyo hii ni bike ya tano na bike of course niliyokuwa naitaka, yani ipo kubwa ya hii, kwa hii 1200, hii 1200, ipo 1250 ambayo kubwa yake ya hii. Lakini unakuta yani hazina tofauti sana. Unaelewa? Performance unakuta ile ile, lakini inaweza kama imezidiana kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo nishaendesha bike ndogo, yani nimeanza bike ndogo mpaka unakuja kuwa na bike kubwa. Yani ni malengo tu mwanangu. Alafu kitu ukikitaka unajua unajiwekea kwamba ile kitu nakitaka. Kitu yani. Yani kitu ukitaka kwanza ukijue.
Ukijue sasa.
Ujue yani exactly wewe unataka nini. Ukishajua unataka nini na kwa ni rahisi hata unapokuwa unafanya kazi ama unafanyaje vitu vina happen mwanangu. Vitu vinakuja.
Umbali mrefu ambao umesafiri na bike yako hii ni wapi? Kwa sababu ukiangalia hii hata ukinuna ukikasirika Zambia unafika.
Sasa sijai toka nje ya mipaka kwa sababu hapa yenyewe nina kama miezi miwili na hii bike, na miezi miwili mitatu. Sijai toka nje ya mipaka, lakini kibongobongo nimeshatembea sehemu nyingi. Nimeenda Mlimba,
Morogoro hiyo.
Ifakara, Mlimba, kama kilomita 600 kutoka Dar.
Ifakara.
Nimeenda Babati, Manyara huko nimefika. Nimefika Dodoma hapo kawaida unaenda sana Dodoma.
Yaani kwa kawaida ukitoka hapa labda unapumzika labda kituo gani kama ulivyoenda Dodoma, labda vituo vingapi? Yani kwamba unaenda labda Morogoro.
Kupumzika kwa hii bike maana unapumzika unasimama unaweka mafuta. Hii full tank lita 30. Lita 30 unatembea kilomita 300, 350 au 340, inategemea unashikaje. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama trip ya kwanza ambayo niliponunua tu bike trip ya kwanza mwanangu nikaenda nyumbani kwanza. Nikaenda Iringa.
Wapi? Iringa.
Mimi sio Muhehe lakini nimezaliwa Iringa, nimekulia Iringa.
Ndio.
Kwa hiyo nikapiga trip ya Iringa, nakumbuka nilivyoweka mafuta hapa Dar, nikaenda kusimama Mikumi ndo nikaongeza mafuta. Maana kutoka Dar Mikumi kilomita 300. Kwa hiyo nikaweka mafuta nikaendelea, nikatoboa mpaka Iringa. Ninaporudi nikazunguka nikapitia Dodoma, Dodoma Morogoro, Dar.
Hapa mpaka kufika Iringa ukakamilisha masaa mangapi? Sababu kwa idadi ya basi kunakuwa na muda wake kamili.
Usema hapa Iringa uvozi nilikuwa nasimama pia piga piga picha na nini, unashangaa mazingira, si unajua? Kwa hiyo tuseme yani unaweza kutumia hapa na Morogoro lisali moja na nusu. Hapo umeishika Lisali moja na nusu.
Hapa Moro?
Ukitembea kawaida masaa mawili. Morogoro Iringa pale unaweza kupiga masaa matatu. Masaa matatu manne. Hiyo kilomita mia ngapi? Kilomita 300 inafika eh? Kama yeye. Kwa tuseme yani sababu hii top speed 240.
Top speed 240.
Ila huwezi kumaliza 240. Utatembea yani top utatembea
Labda si unakuwa mwenyewe ile unakuwa
kama sehemu pamenyoka vizuri unatembea 220. Unafika 220, 230, baadaye unapungua kidogo. Yaani ukitembea average speed kwenye 120, 140.
Sasa unajua tena pikipiki barabarani, yani wewe una tochi, una kibao, yani wewe unatembea tunaangalia kona, matuta nini basi. Sehemu zile za vijijini kidogo na unanyunyiza ukitoka. Kwani bike yani unyama sana yani.
Unyama sana.
Na mimi na mtu yote ambaye anapenda bike usikimbilie kupata bike kubwa, unaelewa? Anza ndogo kwanza, endesha ndogo, uzoea, ukishazoea panda hivyo hivyo, unaenda kwa stages, unajua eh. Ukirukia tu juu lazima itakuumiza. Kwa sababu bike kama hii inakuwa ina very very powerful. Sio kama bike ya kawaida.
Kwa lazima pia kwenye ufiti lazima uwe mtu strong, afya iko kamili.
Yeah, physical fitness muhimu zaidi, yani ufanye uwe na mazoezi kidogo, push up kidogo nini, kama una uwezo wa kwenda gym unapiga gym kidogo ili uweze kuimanage, unaelewa eh? Kwa sababu unajua bike yani unavyoiendesha ni mwili mzima una function, unaelewa, body position, steering unavyo nini, maneuvering zile. Sasa kama unakuwa uko fit mjomba, inakuwa ngumu, unaweza ukaumia.
Bwana, hii ni tofauti ya bodaboda na hii bike BMW. Kwanza ili uweze kuendesha ni lazima kwanza uwe na mazoezi, push up, uende gym kidogo, kwa sababu kuna mambo ya uwe unakula vizuri, kwa sababu kuna mambo yale ya position, yani unavokaa, namna ambavyo unatakiwa ukate. Umeona mchuma, hebu chukua kwa mbele hapo Mzumbe, umeona hiyo bwana hapa anasema jamaa da Morogoro lisaa 1.5 akiwa amekasirika. Bwana Blaza Nestor, mimi nataka nifahamu sasa cha mwisho, labda una gari? Bwana Blaza Nestor, mimi nataka nifahamu sasa, tumeona hii chombo na thamani yake umetuambia na umetueleza mambo mengi sana. Mimi nataka nifahamu kwa upande labda wa gari, una gari?
Na gari. Lakini sipendi kutumia.
Aina gani?
Sasa unajua gari unakuwa unabadilisha badilisha, ukinunua mtu akipenda unamuuzia. Lakini
gari sio kitu ambacho
sio kitu ambacho napenda.
Unaweza ukawa labda una nani hapo gari ya aina fulani.
Unaelewa. Gari nilikuwa na Alpha D, nilikuwa na Defender. Defender lipo. Hii VIST hivi.
Mara mwisho lini labda umetoka nalo kwenda labda sehemu za mbali?
Jana tu sehemu za mbali? Muda mrefu sijaendesha gari muda mrefu sana kwenda mbali. Lakini hapa mjini hapa unapiga route kidogo. Ila mbali mimi mara nyingi mbali nasafiri naenda na bike. Yaani na enjoy zaidi nikiwa na bike kuliko gari.
Umeoa au una
Bado. Kama
vipi wachumba, unajua kuna ile labda lift nini, unamfuata mchumba Mbezi Beach, bwana twende hivi. Unajua vitu
Huo umri nishavukaga mwanangu, yani sasa hivi nimetingwa yani. Kwani ikitokea kama mchumba yupo, ikipata nafasi.
Maana chombo unajua ikipita hapa imepaki. Unajua ukiwa unaiona hivi ni balaa unajua.
Sio mchezo. Wengine wanakuwa waoga. Mwingine anapenda. Inatokea, lakini fresh yani unakuwa na bike yani mwanangu, bike kama hivi si ndo ndoto yako, una enjoy yani unavolichapa gia mwenyewe yani unakuwa unafurahia hata uwazi mambo mengine. Au unakuja kuyawaza baadaye yani uko umekaa.
Hapa wewe unaweza kwa una enjoy kama mtu ambaye labda ndoto yake ilikuwa range nini.
Kabisa. Kabisa yani. Hata mtu unaweza kusema jamaa labda familia wakishua nini, lakini hamna vitu hivyo mwanangu, yani ni kuforce tu. Alafu sasa kitu kingine yani kama nilivyokuambia mwanzo, yani kitu kama unakitaka kweli kweli ukijue kwanza. Ukishakijua ndio utajua namna gani utakipata sasa. Kuna kitu wengine wanakuambia kitu kinaitwa manifestation, mwingine anaamini katika prayers. Kama unasali sali sana, kama una manifest manifest sana, kitu kinakuja.
Kama unakabia juu kabia juu sana
utajua wewe. Lakini unafanya kazi kwa bidii, kama unasali unasali, una manifest una manifest, vitu vinakuja mwanangu.
Bwana, hii helmet professional sana hii, unaangalia wakina wale helmet wale ma professional wale wanaoendesha magari yale mbio za langalanga, mara nyingi ndio unaona wanavaa hii. Mabodaboda yale, amini nini, bike zile, ile michezo ya bike. Kuna vitu vingi yani hivi naona hapa kuna hii kama hichi, hapa kunaona kama kusuku kuna kidarubini fulani nini nini.
Hii helmet kwanza ni ya safari adventure kama nilivyokuambia. Utaona ina vioo viwili. Ina kioo kimoja hapa hivi hichi cha mbele windshield, lakini pia ina kioo cha ndani cha tinted. Hicho. Hii helmet kwa ajili ya safari very comfortable. Na mimi nikwambia nauza safety gears za bike. Kwa hiyo vitu tunaviona wenzetu wanatumia na sisi tunaagiza tunakuwa navyo. Kwa kama hii ina intercom ambayo ni device ya mawasiliano, unaweza ku connect na simu yako. Kwa hiyo nikiwa nasafiri labda simu naiweka hapa charge, lakini huku nakuwa nimeiconnect.
Kwa mtu akinipigia simu tunaona ndani kuna vimic humu, kuna vispeaker kama vi headphone.
Spika ndio.
Kwa hiyo ukivaa unaweza ukawa unakula muziki, lakini pia mtu akikupigia simu unaongea tu bila wasiwasi.
Hivyo.
Na mic hapa. Itaonekana kwa hapa hii.
Hiyo.
Kimaiki hichi hapa. Kwa hiyo hichi kimaiki unaweza ukawa unaongea, unafanya mawasiliano. Hapa kuna vitu vingine nimevitoa. Kulikuwa kuna hapa pana kamera. Hii hapa target kama pointer hivi inamulika mbali. Kwa hiyo kama usiku unatembea usiku inamulika hivi mbele, unaweza kuona barabara inapoishia au kama kuna kona.
Inasaidia kuona view ile.
Yani sio kama inatoa mwanga mkali, inatoa ile pointer, yani kama kinani hivi. Kinamulika mbali sana. Kwa hiyo ukiwa unatembea usiku kama highway unaweza kuona sehemu ambako mwanga haufiki, yenyewe unaweza kuona ika point kama kuna kitu nakiona, kama kuna kona kali, kama kuna barabara ndio inaishia, kuna mlima, kuna nini unaona. Inakuwa inasaidia. Umeona?
Bana, bana,
Alafu hivi vya juu hichi hapa kama hiki kama kireflector tu hivi kinakuwa kinawakawaka usiku kwa ajili ya recognition, unaelewa? Inakuwa na vikorokoro vibao vingine nimetoa.
Kama sign vile mtu anaenda naona vile. Bwana Brother Nestor, bwana mimi nataka umezungumza vizuri. Na hii ni platform kubwa. Mimi nataka uzungumze na pale watu, wapo watu wenye interest nyingi na mambo ya bike. Vifaa kama hivi ambavyo watu wanataka, unajua vitu kama hivi mtu pengine anaweza akawa anaogopa kama unavyosema, lakini hajui sehemu ya kupata.
Ukipata.
Kwa hiyo uniambie labda duka lako linapatikana wapi na pengine na namna ambavyo una uza bei zako, gharama zako, ili watu waweze kukutafuta.
Mimi duka kwa duka bado sina, nauzia online.
Ndio.
Lakini na washikaji zangu wengine ambao wana maduka yao pia tunagongea humo humo Kiwinga, tunaishi Kiwinga, si unajua? Kwa hiyo ina maana washikaji wenye maduka, kuna mshikaji wangu yuko hapo Magomeni hapo J, ana vitu anauza.
Hapo kwamba Instagram yako au simu zako, manake mtu anakupata direct.
Ila mimi naitwa kama umeona hapa mbele hii All Gears ndo brand. All Gears. Ukiandika tu kwenye Instagram All Gears unaipata. Mimi naitwa Nestori, ukiandika Nestori 77 unaona page yangu, utaona mapicha kibao ya bike nikiwa nasafiri nini. Kwa hiyo fresh bro.
Bwana saluti sana. Bwana shukrani sana.
Ndio. Hii helmet gharama yake milioni 1. Complete.
Bwana shukrani sana.
Haya.
Bwana usisahau hii inaitwa bike BMW. Nini afu mwisho kule kuna adventure neno.
GS Adventure.
GS Adventure. Bwana hii helmet ambayo nimeshika thamani yake ni milioni 1. Naomba niivae. Milioni 1. Usije kwa sababu umeona hii hapa ndani ina tinted, alafu hapa ina kioo kingine. Zambia hii hapa unaenda kumuona Clatous Chota Chama. Bwana mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado, Joga Bonito footballer. Ai. Bwana mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana kutokea hapa Kinondoni. Ukiona nimevaa hii helmet usijue kama naenda ni mtafiti labda naenda kule sayari ya Mars bwana kufanya utafiti, hapana. Hii bwana helmet ambayo nimevaa, kwanza ngoja niitoe maana yake pumzi inakuwa haitoki vizuri. Hii helmet bwana ambayo umeiona nimevaa hapa ni professional, wenyewe wanaita adventure, ambayo ndani kunakuwa na kioo fulani hichi kama unavyokiona, lakini kunakuwa na hii. Hii ni kwa ajili ya safari na ikiwa ina mambo mengi. Helmet hii bwana ni milioni 1. Maana yake bodaboda used unapata. Yaani thamani ya hii ni sawa sawa na bodaboda used moja. Njoo Marco Mzumbe kwa karibu. Hii ni bike, sio bodaboda nimeambiwa. Hii ni BMW. Thamani yake ni milioni 48 na hii ni used unavyoiona hapo. Kwa hiyo ikiwa mpya mpaka kwenye 60 na kitu. Kwa hiyo thamani sasa ya hii bike milioni 48, maana yake unapata boxer 18. Boxer 18 unapata. Kwa hiyo kama bodaboda yote ukikutana na hii bike baadaye. Umeona mchuma huo?